Mchekeshaji maarufu hapa nchini Marekani almaarufu kama Drogba amefariki dunia usiku wa kuamkia leo. Chanzo cha kifo chake hakijafahamika vizuri, lakini inasemekana amekutwa amefariki ndani mida ya saa 8 usiku. Hivyo amekutwa akiwa amefariki akiwa kwenye kiti na damu zilikuwa zikimtoka, lakini haijafahamika kabisa chanzo ni nini ambacho kimepelekea ndugu yetu Drogba kukutwa na umauti. Kwa kweli ni mambo ya kustaajabisha kuona vijana ambavyo tunazidi kuisha. Tulitoa taarifa ya ndugu yetu Stefani jana na leo tunatangaza kufa kwa ndugu yetu Drogba. Mambo ya kushtusha na watu wengi wanakuwa na maswali, kwa nini hii hali inakuwa hivi? Hatupumziki, haipiti siku, wiki, kijana anafariki. Watu tumekuwa na maswali mengi, lakini ndio hivyo. Huyu jamani comedian wa muda mrefu amekuwa akichekesha, tumeona movie zake mbalimbali ambazo ameigiza, lakini ni mzee wa matukio tu mbalimbali, ila ndio hivyo, hatunaye tena. Tunatoa pole kwa familia, kwa marafiki, ndugu na jamaa, lakini pia kwa sanaa. Hii ni pigo kubwa pia ambayo tumepata kwa ndugu, kupotelewa na ndugu yetu au mwanasanaa mwenzetu. Kwa kweli ni huzuni sana. Wabembe wanasema miomo twaoma twaoma twaoma, kwa sababu imekuwa too much, vijana wanakufa sana. Taarifa kamili tukipata, basi tutawaletea kuhusu chanzo cha kifo cha ndugu yetu Drogba. Tuseme tu Mungu ametoa na ametoa, jina lake lihimidiwe. Pole sana kwa wote, tuendelee kufuatilia, subscribe, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Asante sana, bye bye.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.